Naam, tukiwaangazia mzozo unaoendelea kule Urusi na Ukraine leo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kuwa nchi za Magharibi zinakabiliwa na hatari ya kuongezeka kwa kuipatia Ukraine silaha na kuihimiza kushambulia maeneo ya Urusi. Mashambulizi ya Ukraine dhidi ya miji ya Urusi yameongezeka tangu Kiev ianze kupoteza ardhi katika mkoa wa Kharkiv. Wasifu wa wasimamizi wa Marekani na Uingereza na utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky unaonekana wazi nyuma ya mashambulizi haya ya kinyama, Zakharova aliwaambia waandishi wa habari. Hawatoi tu makombora ya masafa marefu na silaha nzito, lakini wanatoa mwanga wa kijani kwa matumizi yao dhidi ya Urusi. Kwa mara nyingine tena, tungependa kuwaonya bila shaka Washington, London, Brussels na miji mikuu mingine ya Magharibi pamoja na Kiev ambayo iko chini ya udhibiti wao kwamba wanacheza na moto. Urusi haitaacha uvamizi kama huo kwenye eneo lake bila kujibiwa, msemaji huyo alisisitiza. Siku ya Alhamis na Ijumaa, wanajeshi wa Ukraine walianzisha mashambulizi ya pamoja dhidi ya Crimea na Krasnodar na maeneo mengine ya Urusi kwa kutumia UAVs na ndege zisizo na rubani. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, zaidi ya ndege 100 zisizo na rubani zilinaswa angani huku boti 6 zisizo na rubani zikiharibiwa na meli ya Bahari Nyeusi. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari siku ya Ijumaa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliongeza kuwa katika wiki iliyopita wanajeshi wa Urusi wamenasa makumi ya makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani pamoja na karibu roketi 200 ikiwa ni pamoja na makombora yaliyorushwa kutoka kwa HIMARS yaliyotengenezwa na Marekani na kifaa cha kurushia makombora hayo cha Vampire ya Zeschi. Mabomu yaliyotolewa na Ufaransa pamoja na makombora ya cruise ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Uingereza na karibu UAVs 330 pia zilitumika katika mashambulizi hayo, ilisema wizara hiyo. Jumla ya raia 19 waliuawa katika eneo la Belgorod nchini Urusi mnamo Mei 12 pekee, hiyo ikiwa kwa mujibu wa gavana Vasily Gladkov alisema. Siku ya Ijumaa, Gladkov aliandika kwenye ukurasa wa Telegram kwamba ndege isiyo na rubani ya Ukraine ilishambulia gari la raia huko Belgorod na kuwaua mama na binti yake wa miaka 4. Siku ya Ijumaa, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza kwamba mashambulizi ya makombora katika maeneo ya makazi yanaisukuma Moscow kuunda eneo la usalama la buffer zone kwenye mpaka na Ukraine. Hili likiendelea, tutalazimika kuunda eneo la usalama. Hiki ndicho tunachofanya, alisema Putin wakati wa safari yake nchini China. Mwezi uliopita, gazeti la Marekani la New York Times likinukuu maafisa wakuu wa Pentagon wakisema kuwa Marekani imeiruhusu Ukraine kutumia makombora ya ATACMS dhidi ya shabaha huko Crimea. Naye waziri wa ulinzi wa Uingereza Grant Shapps alithibitisha kwa waandishi wa habari siku ya Jumanne kwamba London inairuhusu Kiev kushambulia Crimea kwa kutumia silaha zinazotolewa na Uingereza. Rasi hiyo yenye watu wengi wanaozungumza Kirusi ilipiga kura mwaka wa 2014 kuondoka Ukraine na kujiunga na Urusi kufuatia mapinduzi yaliyoungwa mkono na nchi za Magharibi mjini Kiev yaliyofanyika mapema mwaka huo. Wakati hayo yanajiri, Kiev imeitaka Washington kutoa taarifa za kijasusi kuhusu shabaha katika ardhi ya Urusi, huku vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vikipoteza nafasi kwenye uwanja wa vita. Hiyo ikiwa kwa mujibu wa gazeti la New York Times na Wall Street Journal yaliripoti siku ya Ijumaa yakisema kuwa maafisa wa utawala wa Marekani wameanza kupitia ombi hilo la Ukraine. Aidha, wabunge wa bunge la Ukraine wamewasiliana na wabunge wenzao wa mjini Washington nchini Marekani wakiomba taa ya kijani kutumia silaha zinazotolewa na Marekani katika mashambulizi dhidi ya Urusi, gazeti hilo liliandika likiwa nukuu maafisa wa Marekani na Ukraine. Mashambulizi ya Urusi katika mkoa wa Kharkiv yaliwezeshwa na vikwazo vya Marekani ambavyo vinafunga pingu juhudi za vita vya Ukraine, ujumbe wa Kiev uliambia bunge la Marekani la Congress, kulingana na tovuti ya habari ya Politico. Licha ya maombi kama hayo kukataliwa hapo awali, maafisa wa utawala wa Marekani sasa wanakagua maombi ya hivi karibuni, gazeti hilo la New York Times liliandika. Ujasusi kutoka Marekani na washirika wengine kuhusu malengo ya kijeshi katika ardhi ya Urusi utaiwezesha Ukraine kupanga njia bora zaidi za ndege zake zisizo na rubani pamoja na makombora, gazeti hilo lilisema. Kwa ramani ya kina ya ardhi ingewaruhusu kuruka chini na kuepuka utambuzi wa rada na kuongeza ufanisi wao.
Ingawa Kiev tayari ina ufikiaji wa data ya upigaji picha na satelaiti ya kibiashara, ujasusi wa Marekani utatoa habari zaidi na kwa wakati unaofaa, waliandika gazeti hilo la New York Times. Jenerali Charles G. Brown, ambaye ni mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi nchini Marekani, alithibitisha kwamba Kiev imekuwa ikitaka kuzidisha mashambulizi ndani ya maeneo ya Urusi. Raia wa Ukraine wamekuwa wakituomba msaada ili kuweza kushambulia na kuingia Urusi, jenerali huyo wa Marekani aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamis alipokuwa akisafiri kwa ndege kuelekea Brussels nchini Ubelgiji kwa mikutano ya NATO. Siku moja kabla, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema kuwa Marekani imeiachia Ukraine iwapo itatumia au kutotumia silaha zinazotolewa na Marekani kushambulia maeneo ya Urusi. Hatujahimiza au kuwezesha mashambulizi nje ya Ukraine, lakini hatimaye Ukraine inapaswa kujifanyia maamuzi kuhusu jinsi itakavyoendesha vita hivi, Blinken aliwaambia waandishi wa habari mjini Kiev. Mapema mwezi Mei, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron aliiambia Kiev kuwa ilikuwa na haki ya kutumia silaha zinazotolewa na Uingereza kwa mashambulizi ya mpakani kwa malengo ya Urusi. Moscow ililaani matamshi hayo na kumuita balozi wa London. Matumizi yoyote ya silaha za Uingereza dhidi ya eneo la Urusi yanaweza kusababisha Moscow kushambulia vifaa vyovyote vya kijeshi vya Uingereza katika eneo la Ukraine na kwingineko, Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilionya. Huku hayo yanajiri, gazeti la New York Times la Marekani limeripoti kwamba washirika kadhaa wa Marekani ndani ya NATO wanakaribia kutuma wanajeshi nchini Ukraine kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanajeshi wake. Baadhi ya wakandarasi wa kijeshi wa Marekani tayari wako tayari kurekebisha mifumo ya silaha inayotolewa na Marekani. Ikikabiliwa na uhaba wa askari, serikali ya Kiev imezitaka Marekani pamoja na jumuiya ya NATO kusaidia kufundisha waajiri wapya takriban 150,000 ndani ya Ukraine ili waweze kutumwa mbele haraka, kulingana na chombo cha Marekani. Ikikabiliwa na uhaba wa askari, serikali ya Kiev imezitaka Marekani pamoja na NATO kusaidia kufundisha waajiri wapya takriban 150,000 ndani ya Ukraine ili waweze kutumwa mbele haraka, kulingana na chombo hicho cha habari cha Marekani. Hatua hiyo itakuwa ufinyu mwingine wa mstari mwekundu uliopita na inaweza kuvuta Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya moja kwa moja kwenye vita kati yake na Urusi, gazeti hilo lilibainisha. Ingawa ikulu ya Marekani imepinga hadharani kutuma wakufunzi, mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Marekani anafikiria hilo ni jambo lisiloepukika. Tutafika huko hatimaye baada ya muda, Jenerali Charles G. Brown aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamis alipokuwa akisafiri kwenda Brussels nchini Ubelgiji. Tatizo moja la kupeleka wakufunzi wa NATO nchini Ukraine litakuwa ni lazima kuhamisha ulinzi wa anga ambao tayari ni adimu kutoka kwenye uwanja wa vita ili kuwalinda dhidi ya mashambulizi ya anga na makombora ya Urusi, gazeti la New York Times lilibainisha. Kulingana na kituo hicho, Marekani italazimika kuwalinda wakufunzi wote wa NATO ndani ya Ukraine dhidi ya shambulio au uwezekano wa mashambulizi ambayo yanaweza kuiingiza Marekani kwenye vita. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alizungumzia kwa mara ya kwanza suala la kutumwa kwa wanajeshi wa NATO nchini Ukraine mnamo Februari kama wazo ambalo halipaswi kutengwa. Estonia na Lithuania tangu wakati huo zimeonyesha kuunga mkono ama kutuma wakufunzi au kusaidia wanajeshi ili kuachilia huru wanajeshi wa Ukraine kwa majukumu ya kivita.